Matumaini makubwa sana kwamba boti hizi zitaleta chachu katika mapambano ya kuzuia uingizaji wa bidhaa bandia na za magendo katika nchi yetu. Waingizaji wa bidhaa kwa njia ya magendo wamekuwa wakitumia mwanya wa urefu wa mpaka wa pwani ya Bahari ya Hindi kwa kuingiza bidhaa bandia ikijumuisha dawa, vyakula, mavazi, viatu, vifaa vya elektroniki na vinywaji hususan pombe. Bidhaa hizi zinaathiri uchumi wa nchi kwa kuikosesha serikali mapato, kukwamisha ukuaji wa viwanda vya ndani, lakini pia na changamoto kwenye ufanyaji wa biashara halali. Lakini vile vile wanaathiri sana afya na usalama wa watumiaji wa bidhaa hizo. Kutokana na changamoto hizi, mamlaka iliazimia kuongeza nguvu katika eneo la doria, hususan kwa mwambao wa pwani na mengineyo nchini. Hivyo tumeongeza boti hizi tatu na kwa leo tunakabidhiwa hizi mbili. Boti hizi tatu kwa pamoja zimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.5, ambayo kwa kweli tunakushukuru sana ndugu yetu. Ndugu zangu, leo sio siku ya kuzungumza mengi. Naamini baada ya kuzipokea boti hizi zitaanza kufanya kazi mara moja, kutoa huduma ambayo itasikika kwa wale wanaofanya biashara za magendo, ili wafahamu kuwa muda sasa umefika wa kufanya kazi zingine, na pia kwa wale wanaopambana na magendo ambao ni watumishi wetu wamepata nyenzo sahihi za kukabiliana na wafanya magendo hao. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda nitoe rai na maelekezo kama ifuatavyo. Kwanza, naiagiza idara ya forodha kuchukua hatua madhubuti katika usimamizi na utumiaji wa vitendea kazi hivi, ikiwa ni pamoja na kuvilinda, kuvitunza ili vifanye kazi iliyokusudiwa kwa usahihi. Pili, kushirikiana na idara na taasisi zingine za serikali katika kupambana na biashara ya magendo na uingizwaji wa bidhaa bandia. Tatu, kuwa na moyo wa kutunza mali za serikali kwa matumizi endelevu. Lakini pia kwa jamii ya Watanzania, naomba kuepukana na vitendo vya biashara za magendo na uingizaji wa bidhaa bandia, kwani licha ya bidhaa hizo kuathiri uchumi, bidhaa hizo zinakuwa na athari kwa watumiaji na hivyo Watanzania wenzetu wanaathirika. Lakini pia tutumie njia halali za kupitisha bidhaa, ikiwa ni pamoja na matumizi ya bandari zinazotambuliwa kisheria, vituo vya forodha mipakani pamoja na viwanja vya ndege. Lakini tuombe wananchi wetu kutoa taarifa ya uwepo wa vitendo vya uvunjifu wa sheria kwa wapitishaji wa bidhaa katika njia zisizo rasmi, njia za panya. Lakini tuendelee kushirikiana na serikali katika kupambana na ukwepaji wa kodi. Hatua hiyo itawezesha serikali kupata mapato, hivyo kuendelea kutoa huduma bora kwa jamii yetu ya Watanzania. Wamiliki wa vyombo vinavyotumia kusafirisha magendo, ikiwa ni pamoja na majahazi, mitumbwi, boti, magari ya aina mbalimbali, pikipiki, baiskeli, waelewe tutaendelea kuvitaifisha vyombo hivyo pale vinavyokutwa vimebeba bidhaa za magendo. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, mwisho na sio kwa umuhimu, napenda kuishukuru kampuni ya AMIKAN Ventures kwa kuhakikisha kuwa boti hizi zimefika salama Dar es Salaam na ziko tayari kuanza kazi. Naomba niwashukuru kwa ushirikiano, lakini pia kushiriki tukio hili, na niwatakie kazi njema, na naomba kutamka kuwa boti hizi za doria nimezipokea na kuzindua rasmi leo. Asanteni kwa kunisikiliza, na pamoja tunajenga taifa letu.
Kuwa na uzoefu mkubwa kwa kipindi kama miaka 30 hivi, na tumekuwa na idara ya serikali ambayo ni TAMESA kwa sasa hivi TEMESA. Tumekuwa tukisupply baadhi ya vifaa mbalimbali vya vivuko, na kwenye industry hii ya marine tuko hatua nzuri sana ya uzoefu katika level hiyo, na tunashukuru kwamba mliona hiyo na tukamfikia mahala tumekuwa na hiyo. Jingine ambalo napenda kukufahamisha mkurugenzi ni kwamba tumezijenga hizi meli hizi patrol tatu kutoka United Arab Emirates. Bahati nzuri ni wataalamu wazuri sana, pamoja na changamoto zilizokuwepo juu ya vita vya Ukraine na COVID ilikuwa inaishiaishia yule mwaka wakati tumepata mkataba, lakini still tumefikia mahala pa kuweza kuzi hand over katika hali ambayo inakuwa inaweza ikatumika sasa. Hatukutaka kuwe na mengi zaidi ya kusema kwamba kikubwa tutakukabidhi nyaraka ambazo mkurugenzi mtendaji wa AMIKAN Ventures atajaribu kukabidhi na